Na tuangazie sasa taarifa nyingine. Bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini TRL imewataka wafanyakazi wake kubadilika kifikra na kufanya kazi kwa ubunifu ili kulikwamua shirika lao. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi TRL Profesa John Kondoro amesema hayo mjini Dodoma katika kikao na baadhi ya wafanyakazi, kikao ambacho kililenga kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayolikabili shirika hilo. Mwandishi wetu wa makao makuu ya Tanzania Dodoma, Idi Maalim ameandaa ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Mabadiliko ambayo yamekuwa yakifanywa katika uendeshaji wa shirika la reli nchini kutoka TRC, RITES na sasa TRL kwa minajili ya kuongeza ufanisi yanaelezwa kudumazwa kwa kiasi kikubwa na baadhi ya wafanyakazi wasio waadilifu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TRL Profesa John Kondoro akiwa pamoja na baadhi ya wafanyakazi mjini Dodoma ameeleza kushangazwa kwake na matukio yakiwemo ya ajali yakihusishwa na njama ndani ya shirika.
Hizi ajali vipi? Eh? Tunasema unajua mheshimiwa, njia ajali zinatokea mita kadhaa kutoka kwenye station. Hiyo njia imetoka kote kwa nia kuanguka, imekuja kuangukia station. Kuna ajali zingine za kipuuzi tu zinatokea ndani ya station. Namuuliza mkurugenzi mkuu, anasema wengine wanakuwa kama wenda wazimu, kesho yake anakuja samahani. Sasa haiwezekani, lazima tubadilike kidesturi, lazima tubadilike, tuwe na mtizamo wa kibiashara.
Kana kwamba haitoshi, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Masanja Kadogosa akaiambia bodi hiyo ya kurugenzi kuwa ana ushahidi kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi akitishia kuongezeka kwa matukio ya ajali.
Kulikuwa na barua moja hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeweza kuisoma hapa. Mtu mmoja anazungumzia kuhusu ajali zinazotokea. Inaonekana kama anafurahia furahia vile, especially ajali iliyotokea ya abiria. Anasema kama usipoendelea kutuangalia, si watu fulani fulani wamepandishwa kupenda, tegemea msiba mkubwa kwa taifa. Nitakupa hiyo barua mwenyekiti.
Pamoja na changamoto zilizoko kwenye shirika hilo, wafanyakazi wamependekeza njia zinazoweza kutumiwa kuikwamua TRL na hivyo kuwa tayari kuingia kwenye ushindani wa kibiashara.
Kuna sababu gani ya kuendelea na hii swala la vitambulisho? Silikome, mimi ningeomba hata likome hata leo.
Biashara ni matangazo. Zamani kulikuwa na kipindi katika vyombo vya habari vinavyotangaza reli yetu, lakini siku hizi vile vipindi havipo.
Kwa district yetu hatuna motor trolley. In case inatokea tatizo lolote au accident inatokea upande wa huku au huku wa Ihumwa, kwa viongozi kutoka hapa mpaka kufika eneo la tukio kwa ajili ya kazi, kwa kweli inakuwa ni ngumu sana.
Linalofuata, umetoka gengeni umekuja huku nichukue kiposho ili niende nikajikimu angalau kidogo nilambelambe na wanangu niingie kwenye mkopo, maana ndo kawaida yetu sisi magengeni.
Ili kuhakikisha kuwa TRL inabaki kwenye mstari, mwenyekiti wa bodi hiyo Profesa John Kondoro anasema hakuna namna, lazima wote wabadilike, vinginevyo hali ni mbaya.
Tubadilike, tubadilishe desturi zetu za kufanya kazi. Tusipobadilisha ni kwamba aidha sisi tutaondoka au serikali haiwezi kusita kutafuta mwekezaji mwingine.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.